Kwa ajili ya kutusaidia watu waweze kupata huduma ya maji, ndio sisi kioo chetu. Mimi nakuuliza tu pale, unanizungusha, unanidanganya, mwisho mpaka kuna mengine unaashika kabisa kwa mkono na kuonyesha vipi hapa. Hakuna cha msingi. Wewe upo hapo ndio wa kutusaidia, huyu yawezekana ndio bosi wako.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Haumpi taarifa sahihi, sisi unatuhujumu. Ni jambo sio zuri sana, tutalitolea maamuzi. La pili, tumebaini jambo lingine kuhusu swala zima la vifaa vya serikali, kwamba mwananchi anatakiwa kuunganishiwa, anaambiwa atoe pesa wakanunue vifaa, lakini vifaa vinavyotumika ni vifaa vya mradi wazi kabisa.
Mradi.
Na unamuona kabisa mtumishi wetu anang'ang'ana anatetea upuuzi kwa kusema kwamba eti bomba ameliokota. Hivi tunaweza tukatembea sisi tukaokota bomba jipya? Ni huni kabisa. Yeye bwana Daniel, mimi nafikiri ili tuweze kusaidia hapa Lamadi, wale wote ambao ni watumishi wa RUASA hapa Lamadi wote waondolewe. Tunamwagiza mkurugenzi wa RUASA wote hapa wa RUASA hapa wote waondoke. Hatuwezi tukawa na watu wapuuzi kiasi hichi ambao wanatuhujumu sisi. Na uzuri yupo hapa mtu wa RUASA wa taifa, mfanye haraka namna ya kutuletea watu ambao wataweza kusaidia mradi huu katika kuendesha na kuweza kuwasaidia watu waweze kupata huduma ya maji. Lakini hili jambo hatuwezi kukubaliana. Lakini la pili linaonyesha namna gani mkandarasi anavyoibiwa vifaa kienyeji yenyeji. Anavipataje vifaa? Wewe una store yako. Ina maana kuna mtu wa store pale anavitoa vifaa kinyemela, hela inapotea, lakini kuna mtu maalum yupo pale. Mimi niombe tu vyombo vya ulinzi na usalama. Moja, yule mtumishi wetu yule bonge yule nani anaitwa?
Michael.
Mumbane vizuri tu, atawaeleza mambo mengi sana. Lakini kuna mwingine anaitwa Daniel, hayupo. Aitwe. Mumkamate na mumbane vizuri tu, ataeleza mianya yote wanayofanya kuweza kuvipata hivi vifaa na kuvihujumu. Lakini lingine ambalo la msingi kabisa, tumeona changamoto, tutakuwa na timu hapa ambayo itabainisha zile zote tulizoziona zirekebishwe na mkandarasi kwa fedha zake. Sisi serikali hatutotoa hata shilingi.
Anaweza kalikubali, anaweza tukamwita.
Sio anaweza kulikubali, ni lazima afanye hivyo.
Lazima atafanya.
Lakini lingine ambalo mimi binafsi nimejisikia vibaya sana, sababu wewe sisi ni mdau wetu, upo kwa ajili ya kutusaidia, mwisho wa siku tunafanya miradi mingi sana. Sasa kama wewe muhandisi mshauri ndio unatudanganya sisi, haya huyu mkandarasi anafanyaje? Manake huyu anang'ang'ana na wewe unang'ang'ana. Muungwana akivuliwa nguo uchutama. Mimi nakuheshimu sana, lakini kwa hili ndugu yangu, wewe bwana na wewe bwana na wewe mkapumzike, kesho akili itapokuwa sawa mtausimamia mradi huu vizuri na zile kasoro zote ziweze kutatuliwa. Lakini usidi huyu bwana na huyu bwana wachukueni, kwa sababu sisi fedha hawa tumekwisha walipa, wanatakiwa wasimamie mradi vizuri ili watu wa hapa waweze kupata huduma ya maji.
Sawa sawa. Sasa hivi.